Mengine. Tusome Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, andika sura ya 29 mstari, tutasoma mstari wa 5, kisha tutasoma mstari wa 15 mpaka wa 19. Nyakati sura ya pili mstari wa 29, nitasoma mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: akawaambia, nisikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase na nyumba ya Bwana, na nyumba ya Bwana. Hebu sema, mkaitakase nyumba ya Bwana. Maana yake ni kuisafisha. Anasema Mungu wa baba zenu mkautoe uchafu katika patakatifu. Mmeelewa? Huyu ni mfalme. Yaani waliokuwa wakiabudu mle, ilifikia wakati wakageukia miungu mingine, wakaacha kumwabudu Mungu wa kweli, wakaacha kumtolea sadaka. Kwa hiyo lile hekalu lilifungwa. Unaona? Baada ya kufungwa, lakini mfalme huyo, nafikiri ni mfalme Hezekia kama sikosei, alipoingia kwenye huo ufalme, yeye akachagua kumwabudu Mungu wa kweli. Alipochagua kumwabudu Mungu wa kweli, akakumbuka kwamba hivi Mungu alishachagua watu maalum wa kutumika katika lile hekalu ambao ni Walawi. Ikabidi awafuate, akamwambia sasa, hebu jitakaseni nafsi zenu, alafu kisha mwingie patakatifu. Manake hekalu lilijengwa namna hii, lilikuwa lina patakatifu, alafu lilikuwa lina patakatifu kwa patakatifu. Unaona? Maana yake nini? Patakatifu ni anapoingia kuhani, alafu pia patakatifu kwa patakatifu ni eneo ambalo lilikuwa linakaa sanduku la agano, ambapo na kwenyewe alikuwa anaingia kuhani akiwa peke yake na damu. Sasa walikuwa hawaingii wakiwa wachafu. Umeelewa? Walikuwa hawaingii wakiwa wachafu. Na ndio maana anawaambia kwamba jitakaseni nafsi zenu, yaani wajifanye kuwa safi, kwa sababu aliyekuwa anaingia kule akiwa mchafu alikuwa anakufa mchafu katika maisha ya nafsi, maisha ya rohoni. Maana yake akamwambia wajitakase kwanza, watubu wao kwa zile damu za ndama tuliona jana. Unaona jinsi walivyokuwa wanafanya miaka ya nani kwenye agano la kale. Unaona, akamwambia waingie kule wapasafishe, kwa sababu hawawezi kuanza kuabudu pakiwa pachafu. Umeelewa? Hawawezi kuanza kuabudu mle pakiwa pachafu, kwa sababu Mungu hapendi uchafu na hawezi kushuka mahali palipo pachafu. Yaani uwepo wake hautaonekana mahali pachafu. Umeelewa? Sasa anawaambia Walawi waende wakasafishe, waondoe uchafu wote pale patakatifu. Maanake huu ni uchafu halisia. Umeelewa? Sio uchafu wa roho tena wa kutenda dhambi. Lakini anaendelea katika ule mstari wa 15 na wa 19, wa 15 mpaka wa 19, anasema wakawakusanya ndugu zao, wakajitakasa, wakaingia kama alivyoamuru mfalme kwa maneno ya Bwana. Kwa hiyo kumbe ni Bwana ndiye alimtuma, ni Bwana ndiye alimtuma huyu mfalme kuambia kwamba kawaambie Walawi wasafishe. Unaona, lilikuwa sio neno la mfalme tu, ila maandiko yanasema hivi, lilikuwa ni neno la mfalme kwa maneno ya Bwana. Na ukiangalia hiyo Bwana imeanza kwa B kubwa, maana yake huyu Bwana ni Yesu Kristo. Umeelewa? Anasema hivi, ili wasafishe nyumba ya Bwana. Unaona? Anasema nao makuhani wakaingia nyumbani mwa Bwana katika mahali pa ndani. Mahali pa ndani ndio waliingia makuhani, yaani mahali patakatifu pa patakatifu. Unaona? Wakaingia makuhani kwa sababu Walawi walikuwa hawaruhusiwi kuingia patakatifu pa patakatifu. Unaona? Maandiko yanasema hivi, hao makuhani walipoingia mahali pa ndani ili wasafishe, wakatoa uchafu wote waliokuona hekaluni mwa Bwana, wakatupa nje uani mwa nyumba ya Bwana. Walawi wakautwaa ili wauchukue nje mpaka kijito cha Kidron. Basi wakaanza kutakasa siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza hata siku ya nne ya mwezi, wakafikia katika ukumbi wa Bwana, yaani mahali sasa ambapo wanaketi watu wote. Unaona? Anasema wakaitakasa nyumba ya Bwana katika muda wa siku 4.
Ya mwezi wa kwanza. Manake kulikuwa na Walawi, kulikuwa na makuhani. Walawi kazi yao ilikuwa ni kuchukua uchafu unaotolewa kule patakatifu pa patakatifu na makuhani, unasogezwa mpaka mahali pa patakatifu. Wale Walawi wanachukua kutoka pale mahali pa patakatifu, wanaupeleka nje, wakasafisha kuanzia kule mpaka eneo la pili, mpaka huko ambapo wanakaa watu wote, lile hekalu walilisafisha kwa muda wa siku 4, na siku ya 16 likawa tayari kwa ajili ya matumizi. Sikia, ni Bwana ndio aliwaambia. Kama wewe fikirie, Mungu hajaabudiwa siku nyingi katika hilo hekalu, haijatolewa sadaka siku nyingi. Leo hii anaona anasimama mfalme mmoja anaanza kuambia watu waanze kuabudu. Hivi kulikuwa kuna haja gani ya kuanza kusafisha kwanza? Si ilikuwa tu ni kwamba jamani, wanangu wamekuja, wamenigeukia tena, hebu ingieni mwanze kuniabudu. Wangeenda tu mara moja tukaabudu kwanza, alafu tukimaliza kuabudu ndio tunasema mahali hapa ila ni pachafu, ili hebu tupasafishe. Si ndio tulifanya hivyo, si ndio? Kama ingekuwa sasa, wewe fikirie, wapendwa ndio wamekuja, nikwambie siku nyingi hawajaomba, alafu wamekuja huku ndani kuna moto wa kuomba. Wewe fikirie, utamwambia subiri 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 kwanza tusafishe. Utaweza, ataingia tu. Bwana Yesu, wanaoimba, wanaosifu, wanaonena kwa lugha, wanaopiga makofi tu na kuabudu kwa maneno tu nao pale, alafu mnamaliza ndio mnasema ila mahali hapa ni pachafu kwa siku nyingi, ngoja tupasafishe. Lakini kwa kuwa Mungu hapendi uchafu, alimtumia yule mfalme akaliachilia neno lake kwamba mnahitajika kulisafisha kwanza ndani ya yule mfalme. Yule mfalme akachukua hatua, akalipeleka hilo neno kwa Walawi. Alipolipeleka hilo neno kwa Walawi, wakajikusanya, wakajitakasa kwanza wao wenyewe nafsi zao, kisha wakaingia kufanya usafi. Manake Mungu ni msafi, hakai mahali palipo pachafu, haabudiwi mahali palipo pachafu. Umeelewa? Haabudiwi mahali palipo pachafu. Sasa hebu niambie, wewe je, ukoje mahali unapoabudia? Hebu niwaulizeni, toka mlipoanza semina mmepiga deki ndani? Au mnakuja asubuhi mnajiondokea wenyewe jioni? Mnakuja asubuhi mnajiondokea wenyewe jioni. Sio vizuri. Umeelewa? Sio vizuri. Inatakiwa vijana muwe wasafi, kwa sababu Mungu anapenda usafi. Kwa sababu kama usafi uko ndani, mimi naamini kabisa mmojawapo angepata tabu kukaa mahali palipo na vumbi namna hiyo. Umeelewa? Sisemi mko wachafu. Jana tumeomba toba, tumejitakasa, ila nasema tu kwamba ni wavivu. Umeelewa? Ni uvivu, na uvivu utawakosa. Kama sio uvivu, basi somewhere kuna kapepo kalipo na sura ya chura. Mmenielewa? Mmenielewa? Tuendelee, tusome maandiko mengine, utaona tena kitu kingine. Nikuonyeshe. Sikiliza, hebu tusome Ibrania. Ibrania. Andika Ibrania sura ya 3 mstari wa 6. Ibrania, leo msomaji wangu kakimbia wapi jamani?
Tunaweza
Naweza eh? Basi nifungulie Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Mimi nitasoma hiyo Waebrania.
3:16.
Subiri kwanza nisome Waebrania. Waebrania 3 mstari ule wa 6. Maandiko yanasema hivi: bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi. Hebu sema nyumba yake ni sisi. Nyumba yake ni sisi. Sikiliza nikwambie. Hebu soma na hiyo Wakorintho tumalize mpaka mwisho. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu? Ehe.
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo.
Aha, ishia hapo hapo. Unaona? Maandiko yanatuambia kwamba sisi ni nyumba ya Mungu. Unaona? Sisi ni nyumba ya Mungu. Lakini pia aliposoma katika hiyo Wakorinto, maandiko yanasema kwamba sisi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Umenielewa? Hebu tusome Wakorinto hiyo sura ya 6 mstari wa 19. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Mstari wa 19 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si miili yenu wenyewe? Anarudia tena, anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sikiliza, Bwana alimwambia yule mfalme kwamba kabla hawajaanza kumwabudu katika lile hekalu, walisafishe kwanza, likae liwe safi, waondoe uchafu wote, uchafu wa kawaida. Katika Agano Jipya Mungu anakaa ndani yetu, hakai tena kwenye hekalu. Umeelewa? Uwepo wake ndio unakuwepo huku kanisani. Umeelewa? Uwepo wake unakuwepo kanisani, lakini yeye hakai kanisani, anakaa ndani ya watu katika Agano Jipya. Umeelewa? Lakini kipindi kile alikuwa akikaa ndani ya sanduku la agano, na ndio maana aliyekuwa analibeba ovyo ovyo anakufa. Siku moja sijui watu gani waliliiba hilo sanduku, wakaenda kuliweka karibia na miungu yao. Walipoamka asubuhi walikuta miungu yao imedondoka chini, imepigwa, imevunjika. Umeelewa? Lile sanduku lilipokuwa likipelekwa kwenye vita, Waisraeli walikuwa wanashinda vita. Maana yake ni kwamba Mungu alikuwepo kwenye lile sanduku. Umeelewa? Umeelewa vyema? Na ndio maana walipokuwa wanavuka kwenda kwenye nchi ya ahadi, Mungu alimwelekeza Joshua akamwambia kwamba litangulize lile sanduku, na mbele yake kule wakae watu wanaopiga matarumbeta, na nyuma wawepo wanaopiga matarumbeta. Umeelewa? Maana yake ni nini? Mungu alikuwepo mahali pale katika lile sanduku, lakini na lile sanduku katika hekalu lilikuwa linakaa pale patakatifu kwa patakatifu au mahali pa ndani. Na ndio maana mtu alikuwa akienda kule mchafu ndani, kuhani akienda kule mchafu anakufa kule, inabidi wamvute na kamba, hakuna anayeingia kule. Umeelewa? Lakini katika Agano Jipya, Yesu Kristo alilofunga pamoja na sisi kwa damu yake iliyo ya thamani, Mungu anakaa ndani yetu. Miili yetu ni hekalu la Mungu. Miili yetu ni nyumba ya Mungu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake kama aliagiza hekalu ambalo ni nyumba lisafishwe liwe safi, ndipo aabudiwe hata sasa kwenye miili yetu. Umeelewa? Na ndio maana anasisitiza usafi. Hakikisha mwili wako uko safi. Hakikisha nguo zako unazovaa ziwe safi. Hakikisha nafsi yako ndani iko safi, vazi lako la ufalme liko safi. Hakikisha kwa ujumla uko msafi, mazingira yako. Leo hii chumbani kwako unataka kuwa na uwepo wa Mungu. Chumba chako cha kulala nazungumzia. Leo hii kama unataka kiwe na uwepo wa Mungu, wachawi wasio wanakuingilia ingilia kila wakati, hakikisha panakuwa pasafi. Pakishakuwa pasafi, hakikisha kila wakati ukitaka kuomba, ingia chumbani kwako omba. Umeelewa? Maanake unapoomba unakibadilisha kile chumba, kinakuwa sio tena chumba cha kulala, bali kinakuwa ni chumba cha kumwabudia Mungu. Maanake uwepo wa Mungu unakuwepo mahali pale. Nikwambie na nikuhakikishie, hakuna shetani au pepo atakayeingia mle. Mmeelewa? Mmeelewa? Na kufundisha kitu ambacho cha muhimu, sio kila siku oh nimekabwa, oh nimekabwa. Wewe ulinzi mwingine fanya hivyo, safisha chumba chako kiwe kisafi ili utukufu wa Mungu, Mungu akae mahali pale. Umeelewa? Mazingira yako ya mwilini, oga vizuri, kuwa nadhifu, kuwa msafi ili Mungu akae. Na nimeshakwambia wewe ni hekalu. Zamani zile lilikuwa ni hekalu lile jengo lililojengwa, lakini kwa mwaka huu ili Agano Jipya, hekalu ni wewe. Kama Mungu alimwambia alisafishe lile hekalu kabla hawajaanza kumwabudu, leo hii anakuambia wewe safisha hilo hekalu lake ili yeye aweze kukaa. Na ndio maana katika maandiko aliyosoma hapa kaka, hebu tuparudie kwanza, tuparudie, nafikiri utanielewa. Wakorinto wa kwanza sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 17.
Nampenda Yesu sana. Maana yake ni kweli kabisa ametueleza siri zote. Yaani tumekuwa marafiki zake. Anasema kwamba nyinyi mmekuwa marafiki zangu kwa sababu nimewaeleza nini? Siri zote. Na hizi ndio siri zote. Ukiingia kwenye maandiko unakuta kila kitu. Maisha, usifikiri kwamba kwenye Biblia kuna maisha ya rohoni tu, hata ya mwilini yako. Umeelewa? Hata ya mwilini yako. Nitakuonyesha kitu kimoja afu utashangaa. Angalia Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 17. Maandiko yanasema hivi: kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Unajua kwa nini anamuharibu huyo mtu? Kuna shughuli gani au kuna faida gani ya kulitunza hilo hekalu mpaka mtu asipolitunza Mungu anamuharibu huyo mtu? Kwa nini? Anasema kwa sababu ninyi ni hekalu lake. Sasa sikiliza, ukiwa mchafu, sikiliza nikwambie, utapata magonjwa. Ukipata magonjwa unaliharibu hilo hekalu. Umeelewa? Ukiwa mchafu utapata ukurutu. Ukurutu utajikuna wewe, madonda makubwa, vibarango, mapunye. Hekalu la Mungu linazidi kuharibika. Ukiwa mchafu, kipindupindu, utaharisha, utatapika, utakuwa mwembamba. Saidia Mungu usife. Hekalu la Mungu linachafuka, linaharibika. Mungu akikutizama, sababu ya kuliharibu hekalu ni uchafu ambapo amekataa. Uwe na uhakika atashikwa na hasira na anasema kwamba atakuharibu. Umeelewa? Kwa sababu tumesoma maandiko anasema hiyo miili sio ya kwenu wenyewe. Umeelewa? Kwa maana hiyo kitu ambacho unatakiwa uwe msafi. Nikwambie dada, sikiliza nikwambie, usipofua nguo yako ya ndani utapata fangasi za ajabu. Umeelewa? Utapata fangasi za ajabu ambazo hata ukienda nani hospitali, ushukuru Mungu ajue ni aina gani ya fungus. Wasikwambie moja kwanza tuchukue kidogo tupeleke Muhimbili tukapime. Ukisikia tu naambiwa tuchukue kidogo tupeleke Muhimbili tukapime, maana ni kwamba madaktari wenyewe wanashangaa huyo ni mdudu wa aina gani, maanake hawajawahi kumuona. Kwa sababu uchafu unaleta vitu vingi katika maisha yetu. Umeelewa? Uchafu unaleta vitu vingi, hautakiwi uwe mchafu. Mwana wa Mungu, ndio maana Mungu anasisitiza kwamba uwe msafi kama jinsi yeye alivyo mtakatifu. Mtakatifu maana yake ni nyeupe safi, nyeupe safi. Umeelewa? Kwa hiyo usikae na uchafu, hakikisha unakuwa msafi, kwa sababu inaleta hali fulani katika maisha yako ya rohoni. Na ndio maana tumeanza, Yesu anasisitiza usafishe ndani ili na nje na kwenyewe kutakuwa safi. Kwa maana yake jana tumetakasa mavazi yetu ya ufalme yamekuwa masafi, na uwe na uhakika kabisa ukikaa na Yesu wako vizuri, lazima ule usafi ulioko ndani utakujengea tabia ya kuwa msafi. Ukiona bado hauwi msafi, rudi kwake na uwe na uhakika. Nikikwambia uwe na uhakika, ukirudi kwake atakwambia tatizo liko wapi. Kama hatakuwa ni huyu roho mwenye sura ya chura, basi itakuwa ni uzembe wako, ni wewe mwenyewe. Umeelewa? Maana yake nini sasa? Sikiliza nikwambie. Na ndio maana anasema wenye uchafu hawatauona ufalme wa Mungu. Sababu ndio hiyo, ukiwa mchafu unaliharibu hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu likiharibika, Mungu anashikwa hasira na wewe, atakuharibu. Sasa wewe jifikirie, anakuharibu vipi? Lazima akukabidhi kwa shetani, akuchape kidogo. Akikuchapa kidogo, umshukuru Mungu akupe stamina ya kuilinda imani. Isipolindwa imani, umekwenda na maji. Ndio maana hautauona ufalme wa Mungu. Mmenielewa? Mmenielewa vipi? Kuanzia leo kuwa msafi. Jifunze kuwa msafi. Usikurupuke asubuhi ukaacha kitanda bila kutandika. Tandika wewe. Ukiambiwa kufanya usafi usisukumie chini ya uvungu. Fanya usafi. Umeelewa? Wadada, kuwa msafi jikoni jamani, jikoni, jikoni. Katika maisha ya mwanamke jikoni ni muhimu kuwa kusafi, kwa sababu Sufuria, pale kuna mfuniko, pale kuna mwiko, pale sijui kuna nini. Yaani tunaenda tunafanya yaani jiko lote umesambaza. Yaani siku hiyo binti wa mtu yuko jikoni. Hapana. Hatuendi hivyo. Pika chakula, chombo unachokitumia wakati huku mboga yako inakaangika, chombo chako ulichokitumia unakiosha, unakirudisha mahali pake. Panga mahali pa miko, mahali pa vijiko, mahali pa sufuria, mahali pa vifunikio, mahali yani kiasi cha kwamba ukiondoka wewe, akija mtu mwingine anajua kisu unapata wapi, sijui nini, yani huko kusafi. Mmenielewa? Mmenielewa? Ehe. Kimbia kama wewe una wadogo zako wadogo wadogo ambao wanahitaji wakienda chooni wasaidiwe, basi hakikisha kama uko peke yako. Tena wadada wa kazi. Hapo kuna wadada wa kazi? Hamna. Sikiliza nikwambie, huko kwenu huko unakaanga, ulikuwa unakatakata kitunguu, si ndivyo? Ghafla ukamsikia mdogo wako, dada tayari, anataka uende ukamsaidie, si ndivyo? Haya, unatoka huko unaweka kisu chako hapo da na nyanya yako hapo da, unaenda titi, unaenda kumsaidia mtoto. Ukirudi aisee, ni kukuta unaendelea bila kunawa na kutoka kwanza makofi. Unajua kutoka makofi ule ni uchafu. Inatakiwa ukirudi pita kwenye sinki, sabuni yako, nawa mkono kule, sio sinki la kuoshea vyombo. Umeelewa? Nawa kule, ukimaliza kunawa, taulo yako iko wapi ile ya kufutia mikono ya jikoni? Taulo ya jikoni, usituende kwenye taulo ya kujifutia mwili ya jikoni. Hakikisha kajiko kako kana kataulo fulani hivi kwa ajili ya kufutia mikono. Umeelewa? Futa mikono yako ndio uendelee. Mmenielewa vyema? Mmenielewa vyema? Aha, usafi ili usije ukaharibu mahekalu ya Mungu. Ukiharibu mahekalu ya Mungu, Mungu atakuharibu kwa sababu ya uchafu. Umeelewa? Sebuleni kwenu wakaka mna tabia, wadada wakiwa wameshapamba sebuleni kwao vizuri, amepiga wewe kaka utakuja, ndio umekaa remote tata, umekuja na kundi la rafiki zako, wako pale mnaangalia TV mnacheka, alafu mkiondoka mnajinyanyukiaga tu kwamba vitambaa vitajitundika vyenyewe, tulipoacha uchafu huu kutajisafisha kwenyewe. Hivyo sio vizuri. Umesikia? Jivinjarini sebuleni, lakini mkitoka muhakikishe mnarudisha vitambaa safi. Kwa sababu sebuleni ni mahali pa wageni. Mmenielewa? Ni mahali pa nini? Wageni ni pamoja na Yesu Kristo. Amesema atakayefungua mlango nitaingia kwake, nitakaa naye na nitakula naye. Mmenielewa? Na Yesu hapendi uchafu. Wangapi tunapenda kulia vyombo vya plastiki? Au wangapi huwa tunafungia vile vyombo vyetu vizuri ambavyo anavifungia mama, sisi hatuvigusi kabisa? Sikiliza nikwambie, hivi Yesu aliyeko ndani yako au aliyeko nyumbani mwenu, si amesema atakula na wewe? Huwa unampa chombo gani? Plastiki, si ndivyo? Alafu yule mgeni anayekuja yule ndio unamuona ni mgeni mashuhuri kuliko Yesu, ndio unamtolea yani sahani iliyo nzuri, rafiki yako unamchukulia glasi maji unampa kwenye glasi iliyo nzuri. Sikiliza nikwambie, jifunze kuanzia sasa kulia sahani nzuri. Ukitoka hapa mwambie mama, sikiliza, ukitoka hapa mwambie mama, mama kama anamjua Yesu. Lakini kama hamjui Yesu, muende kwa akili, mama naomba leo basi na mimi nilie hii sahani, kama hamjui Yesu. Umeelewa? Kwa sababu ukimwambia mama, Yesu aliyeko ndani yangu ni mkubwa kuliko mgeni, naomba nilie hii sahani kwa sababu ninakula naye, mama hata kuelewa. Umeelewa? Mwambie tu mama, naomba basi na mimi si ni mgeni. Wangapi huwa wanawachukulia mama zao kama bibi zao? Hii ni nzuri. Yaani mfanye mama yako rafiki yako wa karibu. Umenielewa? Sio tu ukimwona mama yule huyo umekimbia. Kama ulikuwa sebuleni unaenda na kujificha, ile haifai. Umeelewa? Kuweni wasafi watoto wa Mungu. Kama vazi lako la ufalme ni safi, hakikisha hata mwilini unakuwa msafi. Kama zile, ili tabia za chura zisiingie katika maisha yetu.
Umeelewa? Kwa sababu katika uchafu, ukiwa mchafu kama huna pepo, uchafu huo unaalika pepo wachafu. Umeelewa? Uchafu wa mwilini unaalika pepo wachafu. Utajikuta tu siku moja tunakuombea hapo, unaanza kugaragazwa na pepo, alafu wewe mwenyewe baadaye tunakuuliza mwenzetu vipi? Yaani hata mimi sijui umenivaa wapi. Kumbe mwenzetu ni mchafu. Umeelewa? Mwenzetu ni mchafu. Wanakula uchafu. Nyie mmeshaambiwa tena wanafanana na chura. Imagine chura anakaa ndani yako, pepo lenye chura chura na ile ngozi ngozi jinsi ilivyo. Yesu. Wewe niambieni, chura wanakaa kwenye tope, si ndivyo? Wanakaa kwenye maji machafu. Mlishawakuta chura wao baharini? Kwenye maji hawakai kwenye maji masafi. Wanakaa kwenye maji machafu, kwenye maseptic tank yale maji ya chooni, kwenye matope tope yale, tena unamkuta yuko kajichimbia kabisa. Kwa sababu ndio tabia, na ndio maana pepo la uchafu limefanana, limepewa sura ya chura. Maanake wana uhakika nyumbani kwenu kukiwa kuchafu, mwaliko wa pepo wachafu ni mwingi tu. Umeelewa? Kwa hiyo hakikisheni, amka zako asubuhi, mtoto wa kiume, kazi yako ni nje. Mtoto wa kiume, fagia uwanja. Umeelewa? Weka mazingira safi, panga panga pale, yani tukiingia hadi raha, mazingira yanaanza kuita toka nje. Mtoto wa kike amka asubuhi. Wangapi wanaamkaga saa 2 hapa Jumamosi? Maanake najua wengi Jumamosi ndio watu tunafidia. Jumamosi huwa tunafidia sana, kwa sababu Jumatatu mpaka Ijumaa tunaamka mapema sana kwenda shule, si ndivyo? Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili tunachapa usingizi. Wasichana wangapi wanaamkaga saa 2 hapa? Sikiliza, ni marufuku. Sikiliza, ni marufuku kuamka saa 2. Mtoto wa kike haamki saa 2, mtoto wa kike ni asubuhi. Sina mpango wa kufundisha, siku nikipata kibali tutaandaaga na kaka Amos, tutaandaa kongamano kwa ajili ya watoto wa kike tu. Umeelewa? Umeelewa? Ili tujifunze watoto wa kike mjitambue. Watoto wa kike mjitambui nyie. Umeelewa? Ili mjitambue, tuwaeleze mambo yenu ni jinsi gani muhimu mtoto wa kike anatakiwa awe shapu na kuamka asubuhi. Mungu anampenda sana. Na ndio maana Mungu akamweka mwanamke mmoja katika Mithali 31 ambaye anasema kwamba hivi anaamka kabla hakujapambazuka. Umeelewa? Anapanga mambo ya nyumbani kwake, anawapa kazi wafanyakazi wake, yani anasimamia. Maandiko yanasema kwamba huyu mwanamke anafanana kama merikebu za biashara. Unajua maana yake? Halali, habweteki, ni mchakarikaji. Maandiko yanasema kwamba hadi watoto wake na mume wake wanamuita yeye ni mwenye heri. Umenielewa? Sasa unataka usifiwe na mume wako baadaye? Aha. Umenielewa? Inatakiwa ujitambue. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome maandiko Amos. Tusome Amos. Soma maandiko yangu. Amosi sura ya 4. Amos sura ya 4. Somo la leo tamu, eh? Ndio Yesu alivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Mtaenda kuyafanyia kazi? Eh? Aha, tukayafanyie kazi watoto wazuri ili tuweze kufikia ukamilifu. Maandiko yanasema kwamba Mungu ametoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti, kwa ajili ya kufanyaje? Kuwakamilisha watakatifu. Sasa kama wewe tunakufundisha ili ukamilike, usipolifanyia kazi hautakamilika. Umeelewa? Amosi sura ya 4 mstari ule wa 6. Maandiko yanasema hivi: mimi nami nimewapa usafi wa meno. Sema, nimewapa usafi wa meno. Aha, unafikiri ni nani aliyeanzisha usafi wa meno? Piga mswaki. Ni Mungu. Maandiko yanasema. Anasema mimi mwenyewe nimewapa usafi wa meno. Mungu mwenyewe ametoa usafi wa meno. Maana ni kwamba hivi issue ya usafi wa Sio la rohoni. Unajua tatizo la watoto wa Mungu tunajifanya wa rohoni sana. Ishi maisha yako kama jinsi ulivyo, kama jinsi Yesu alivyokuchukua na kukuvisha vazi lake la ufalme. Usijifanye wewe wa rohoni sana. Ukijifanya wa rohoni sana, kila kitu unakiweka kiroho roho sana, utajikuta umepotea. Hivi wangapi mnajua uvuvi wa dagaa? Uvuvi wa dagaa. Uvuvi wa dagaa wanachukuaga chembe, yani mwanga. Dagaa wanapenda mwanga. Dagaa wanavuliwa usiku. Umeelewa? Kwa hiyo wale wanapokuwa wanapeleka kile kimwanga ili wale dagaa wanakusanyika pale, wakikusanyika pale ndipo wanapokamatwa. Unaona? Sasa ndio hivyo watoto wa Mungu wengi tunapoteleaga nuruni. Umeelewa? Yaani shetani anakusubiria kwenye maandiko. Sikiliza nikwambie. Wakati anamjaribu Yesu shetani alikuwa naye anamwambia imeandikwa. Umeelewa? Maanake naye shetani anayajua maandiko. Umeelewa? Sasa kinachofanyika anakuchengesha, atakufanya kuwa wa kiroho sana. Kuna siku moja nilikuwa naangalia TV. Kuna dada, kuna nani wangapi wanajua TB Joshua? Wanaangalia TB Joshua. Aha. Nilikuwa naangalia hiyo siku hiyo. Nimekaa naangalia. Akaja mdada mmoja, akawa anasema naomba unisaidie baba yangu. Maanake mimi nimechoka. Ehe, umechoka nini? Anasema yani ninahisi maisha yamekuwa mzigo. Kwa nini? Anasema kuna mtu mmoja alinifundisha kwamba ukitaka kuyajua mapenzi ya Mungu, hata kama unataka kwenda sokoni, fungua Biblia afu soma andiko. Nitakaposema ndivyo ninavyokuambia. Kwa hiyo maisha huyo dada yakawa hivi, kila akitaka kufanya kitu chochote anachukua Biblia anasoma. Awe ameelewa aje awe hajaelewa, ndio anajua ni hivyo hivyo, anafuata hivyo hivyo. Imefikia sehemu amechoka. Sasa wewe jifikirie, maandiko yanasema kwamba hivi mambo ya Mungu hayana majuto, hayachoshi. Maanake ule ni utumwa sasa. Umeelewa? Sasa ukiwa wa kiroho sana utajikuta namna hiyo. Maanake ni nini? Shetani anakupotezea huko huko. Anakupotezea huko huko. Anakupelekea, maandiko yanasema ni imani kengeufu. Umeelewa? Imani kengeufu. Kwa maana hiyo sasa wewe ukianza kuona usafi au ile hali ya kusafisha mazingira yako unayoishi ya kujiweka safi, eti kwamba sio ishu ya kiroho, mwenzangu, utapotea. Nimeonyesha pale mfano, mwili ukiwa mchafu, nafsi inakuwa chafu, nafsi inapeleka uchafu kwenye roho. Hujaenda jehanamu tu. Eh? Tayari umeenda jehanamu. Maanake mwili ukiwa mchafu unaweza ukajiulizaje? Unaweza ukajiuliza kwamba uchafu wa mazingira na uchafu wa nguo utaichafuaje nafsi? Nimeshakwambia, ukiwa mchafu, ule uchafu unaalika pepo wachafu. Wale pepo wachafu wakishakaa kwenye nafsi, lazima watapeleka majibu machafu kwenye roho. Mmenielewa? Kuweni makini sana, mwanze kuwa wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome tena. Ebrania. Mmeona meno? Wangapi wao wanapiga meno kila siku? Wangapi wao wanapiga meno mara tatu kwa siku kila anapomaliza kula? Hamna. Ni asubuhi tu, si ndivyo? Na usiku wakati wa kulala. Aha. Na mchana. Okay. Mmenielewa lakini meno. Haya, tusome Ibrania. Bwana Yesu asifiwe. Ibrania sura, kama umepata sura ya 13. Ibrania sura ya 13, andika mstari wa 4a. 13 mstari wa 4a. Naomba tu nisome au nisome kuanzia mwanzo mstari huo wa 4 kuanzia mwanzo kabisa. Anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hilo weka kando. Pointi yangu iko hapa. Na malazi yawe safi. Sema malazi yawe safi. Malazi ni nini? Mahali pa kuishi. Malazi ni nini? Mahali pa kuishi. Malazi ni nini? Mwingine?
Mahali pa kulala, si ndivyo? Yeah, mahali pa kuishi, lakini ni mahali pa kulala. Chumbani, kitanda chako kiwe kisafi. Huwa tunalijumuisha hili neno kwa sababu limeanza na ndoa. Maana yake huwa mara nyingi huwa tunatafsiri kwamba hivi basi katika ndoa kusiwepo na mtu mwingine na mchepuko. Umeelewa? Kusiwepo na mchepuko, lakini kiuhalisia anasema kitanda kiwe safi. Umeelewa? Kitanda kiwe safi. Manake kila kitu kipo. Maisha yako ya mwilini yanatakiwa yawe safi kwa sababu Mungu ni nani? Ni msafi. Mmenielewa? Hebu wangapi mpaka hapo leo wamenielewa? Haleluya.
Mimi ni wako. Umenikomboa kati ya wengi ulimwenguni, Bwana, Bwana yangu. Mimi ni wako, ni wako, ni wako. Yesu, Baba yangu, Mungu wangu, mimi ni wako milele, mimi ni wako Yesu, yeah. Ni wako, ni wako, ni wako, ni wako. We Baba, we Baba, we Baba, we Baba. Asante Yesu kwa kunikomboa kwa damu yako, kwa kunisafisha. Asante.